Kweli tumepata jembe la mkoa wetu wa Njombe. Moja, ulisisitiza upandaji wa maparachichi, umesisitiza ulimaji wa ngano, umesisitiza ulimaji wa kareti. Hivi vitu kwa kweli tukifuatilia, tukifanya, vijana ambao wana nguvu na ari ya kufanya kazi na wakitaka maendeleo, tukielekeza huko tunaweza tukatoka. Bado tunatakiwa tuwe pia wabunifu wa mambo mengine. Hivi vijana kutumia tu bodaboda tukasifikiri kwamba tunaweza tukatoka, tunaweza tukabaki tunapiga mark time, kwa sababu wagonjwa wanaweza kupungua. Kwa hiyo mimi nipende kukupongeza kwa kweli, kwa tumepata jembe kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Tumpongeze kwa kuchagua kuwa mkuu wa mkoa. Tumepata jembe wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Cha pili nifikiri kwamba pia nauli, unajua nauli kidogo bado zilikuwa juu, lakini kuna baadhi wengine wanatoza nauli za kawaida, lakini bado wengine kwa sasa haijatamkwa rasmi kwamba nauli ya kutoka Njombe mpaka Makete ni shilingi ngapi. Naomba hiyo itamkwe ili kusudi kwa kweli watu wawe wanajua kabisa kwamba ninaposafiri toka Njombe mpaka Makete ni kiasi fulani, hiyo nauli elekezi. Kwa hiyo kwa
Wa Consolata Hospital Ikonda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli kama kuna kitu wananchi hawa watakukumbuka na watakushukuru, hali ya maisha ni ngumu. Mgonjwa anaporuhusiwa hapa hospitali, unaweza ukatoka hapo nje ya hospitali ukaona walivyokaa. Mtu ana shida ya mfupa, ana shida ya nyonga, anatoka hapa kwa bodaboda kwenda kule chini. Mheshimiwa, tunaweza tukaichukulia kama fursa, lakini kuna wananchi wengi wanateseka. Yaani hii tusiichukulie kwa urahisi kwa kusema fursa. Jamani, sisi wote hapa ni binadamu na hapa duniani tunapita. Tuangalie kwa upande wa wananchi wenzetu. Mheshimiwa, hapa kuna watu wana maisha magumu sana. 90% ya wananchi wanaotibiwa hapa ni wananchi wanaotoka maisha ya chini. Kuna kazi zingine za kufanya. Tusichukulie kama fursa, tunawatesa hawa watu. Inafika point mpaka wagonjwa wanahisi hospitali ndio imefanya njama ya kuhamisha hospitali, ya kuhamisha stendi kupeleka kule chini, kumbe sio. Na hawa wananchi, mheshimiwa, wanavyolalamika hapa ndio wanachunganisha. Serikali inaonekana haiwatendei haki, kumbe inatenda haki. Tunaomba mwasikilize hao wananchi, mheshimiwa. Yaani shida stendi kuhamishwa hapa sio wafanyakazi, sisi tunaumia. Sisi tunaweza tukaenda kule chini, sisi ni wazima, lakini wale wagonjwa tunaomba mheshimiwa uwafikirie. Asante.
Wakalazimika hospitali hapa mkurugenzi atoe gari kwenda kuwafuata ili awalete hapa. Narudia, ili ufahamu tafsiri ya kwamba hilo jambo ni baya mpaka siku uumwe wewe. Na hili jambo sio hapa tu. Tumepata shida stendi ya Njombe mjini, ikabidi muulize mkurugenzi, mara mwisho umeenda stendi lini? Kwa sababu wewe ni stendi, sasa unaelewa mambo ya stendi. Wewe abiria wanakuambia mimi nimekata tiketi naenda Makete. Kwa nini kifika stendi pale natozwa hela kuingia stendi kwa ya tiketi? Wewe unaona mapato. Kwa sababu wewe ni stendi. Mimi nimekata tiketi ya kwenda stendi kupanda basi kwenda Makete. Kwa nini nitoze kuingia stendi? Wewe toza taxi ambayo mimi nimekodisha. Sasa unitozaje mimi? Wakati mimi napaswa kuonyesha tiketi kwa mimi ni abiria. Lakini kama gari inakuja kusema watu wote wanakuja kushukia Ikonda. Sasa pale abiria wangapi wanaenda Makete? Kama isingekuwa sheria, magari mengi yangekuwa yanaishia Ikonda. Ni sheria ya serikali kwamba magari lazima yaende wapi? Makete. Kwa sababu gari kutoka Njombe Makambako ina abiria 30, abiria 20 wanashukia Ikonda. Abiria 10 ndio wanaenda mpaka wapi? Na takwimu hazidanganyi. Ndio maana Ikonda inahudumia watu wengi kuliko idadi ya wananchi wa Makete. Kwa lazima uwaheshimu hao watu wa Ikonda. Na ndio maana hata mabenki, benki sio wajinga kuja kuleta, kwa sababu wanajua the volume kwamba ni kweli tuna makao makuu Makete, lakini sehemu ambayo tuna mzunguko wa kipesa twende Ikonda tuweke branch. Sasa serikali utaambia benki tunaomba mje na Makete makao makuu waweke, lakini hawawezi benki kufrustrate biashara ya Ikonda sababu kwamba pana mzunguko wa watu na yale mabasi yanahitaji watu ili wenyewe wafanye marejesho ya biashara waliokopa mabasi. Kwa hatuna haja ya kugombana na hivi vitu vinavyohusu wananchi. Tutoke kwenye mambo ya hisia, Za mob psychology ya form 2. Mnakuja na jambo ndio. Sasa hiki ni kitu kibaya. Sasa lazima muangalie haki. Sasa bodaboda 50, wananchi 3,000, nyie mna hospitali inatoa huduma. Mnasema unajua kuna vijana tumewakopesha pikipiki, sawa? Kwani wagonjwa sio kwa hivyo bodaboda kuna biashara? Wanapata. Kwa hiyo tukasema watu washukie kule kwa sababu kuna mtu analeta chakula atachukua bodaboda. Hana sababu. Lakini takwimu hazidanganyi and always argue kwenye data. Hospitali inahudumia watu 120,000, wilaya na watu 109,000. Where is the volume? Wewe tafuta namna ya kufacilitate hapo, paboreshe. Wewe kama ni halmashauri, jenga nyumba nzuri ya wageni, watu wanalala hapo hapo, kwa sababu kwenye utalii wa hospitali, kwenye utalii wa sekta ya afya, sisi tuna advantage. Sisi tuna CT scan, tuna MRI, tuna facility nyingi ambazo bado wenzetu wengi hawana. Tukipatangaza vizuri, watu wanakuja hapa wengi. Sasa mtu ametoka Malawi, unamwambia shukia stendi, chukua bodaboda uende kule, anashangaa, what type of this country? Yani it doesn't connect. Na leo biashara ni soko huria.